Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu tufanye uchambuzi wetu asubuhi hii hapa na leo. Na uchambuzi wetu basi tuangalie mambo ambayo yanaendelea pale nchini Kenya, na tunaambiwa kwamba mambo matano ambayo yamemuondoa Rigathi Gachagua madarakani. Maseneta wa Kenya walipiga kura ya kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua ofisini licha ya yeye kutokuwepo katika bunge hilo. Gachagua aliugua hafla na kupelekwa hospitalini katika jiji la Nairobi ambapo anaendelea kupatiwa matibabu mpaka sasa. Gachagua alikuwa amekana mashtaka 11 ya ukiukwaji mkubwa kabisa wa katiba siku ambayo ilitangulia. Kwa mujibu wa bunge la Seneti, kiongozi huyo alipatikana na hatia kwa tuhuma za ukiukaji mkubwa wa katiba ikiwa ni pamoja na kutishia majaji na kufanya siasa za migawanyiko ya kikabila, lakini akafutiwa mashtaka mengine yakiwemo ufisadi pamoja na utakatishaji wa fedha. Saa chache tu baadaye, siku ya Ijumaa, Rais William Ruto alimteua waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki kuchukua nafasi yake. Sasa yafuatayo ni mambo matano ambayo yalimuondoa madarakani aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Moja, ni shutuma dhidi ya huduma ya kitaifa ya ujasusi NIS. Akihutubia kikao pamoja na wanahabari katika mji wa Mombasa, naibu rais Rigathi Gachagua alimshutumu mkurugenzi mkuu wa huduma ya kitaifa ya ujasusi NIS Noordin Haji kwa kukosa kumshauri ipasavyo rais kuhusu mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 ambao ulisababisha machafuko na kupotea kwa maisha ya watu katika jiji la Nairobi pamoja na maeneo mengine katika nchi ya Kenya. Lazima awajibike kwa taifa la Kenya kwa kutofanya kazi yake na kumshauri ipasavyo, Gachagua alisema, na lazima afanye jambo la heshima na ajiuzuru kutoka katika ofisi hiyo. Alisema kuwa maisha pamoja na mali, anasema zingeokolewa ikiwa NIS ingemfahamisha rais miezi miwili iliyopita kuhusu jinsi Wakenya walivyohisi kuhusu mswada tata wa fedha wa mwaka wa 2024. Naibu huyo wa rais alimtaja Haji kama asiye na uwezo na mdhaifu, huku akimshutumu kwa kujaribu kuelekeza lawama. Haji alikuwa akijaribu kuunda timu ya kubuni uongo pamoja na propaganda, akihusisha machafuko kwangu pamoja na rais wa zamani Uhuru Kenyatta, alisema Gachagua alimaarufu kama Riggy G. Namba mbili ni kuhujumu idara ya mahakama. Mashambulizi ya hadharani ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua dhidi ya jaji wa mahakama ya juu kabisa Esther Maina yaliibua msukosuko mpya wa mashambulio ambayo yanafanywa na viongozi wa serikali katika idara ya mahakama. Mahakama ya juu hatimaye ilitoa uamuzi wake kuhusu kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 200 za Kenya ambayo ilikuwa ikimkabili Rigathi Gachagua kabla ya kampeni za uchaguzi wa mwaka wa 2022. Katika uamuzi wake, jaji aliamua kwamba Gachagua alipaswa kuziachia serikali fedha hizo ambazo alidaiwa kuzipata kwa njia ya ufisadi. Na alipokuwa akihutubia umma, naibu rais alisema kwamba atawasilisha ombi lake binafsi mbele ya jaji mkuu Bi Martha Koome na kumpinga jaji huyo ili aondolewe katika idara hiyo ya mahakama kwa uovu pamoja na utovu wa nidhamu na ufisadi. Kesi hiyo iliyokuwa ikimkabili Gachagua ilikuwa ni miongoni mwa kesi ambazo zilizoondolewa na rais punde tu baada ya viongozi hao wawili kuchukua mamlaka. Namba tatu ni uhalifu katika uwiano na uadilifu wa kitaifa. Wanasema pia kulikuwa na imani kwamba alikuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alitekeleza uhalifu dhidi ya sheria ya uwiano pamoja na uadilifu wa kitaifa. Sheria hiyo inasema kwamba ni kinyume cha sheria kwa mtu yeyote kutumia matamshi ya vitisho na ya unyanyasaji au kuonyesha tabia kama hiyo, kumtaka au kutamka maneno ya kutaka kuzuia au kuzua hofu miongoni mwa makabila na kusababisha uadui au ubaguzi. Matamshi ya mara kwa mara yenye chuki ya kiongozi huyo hadharani katika kipindi cha miaka miwili iliyopita yalimfanya aonekane kufanya uhalifu chini ya sheria hiyo. Namba 4 ni kwenda kinyume na kiapo cha utiifu aliochukua. Naibu rais alidaiwa kukiuka kiapo chake alichokula na uaminifu kwa sababu ya matamshi yake ya umma pamoja na hatua zake. Kiapo cha ofisi ya naibu rais kinamkataza kiongozi huyo kufichua mambo hasa yanayohusu usalama wa taifa. Ni ukiukaji wa kiapo chake cha ofisi pamoja na katiba kujadili mambo ya aina hiyo hadharani, alisema wakili wa bunge la kitaifa Muthomi Kimololi. Kulingana na sakata hilo, hatua ya kiongozi huyo kumshuku au kumshutumu mshirika wa ujasusi nchini kinyume na kiapo alichokula wakati akiapishwa kuwa naibu wa rais. Wakili huyo anasema kwamba kiongozi huyo alimwaga mtama mbele ya kuku wengi, jambo ambalo ni kinyume na kiapo hicho. Namba 5 ni ukiukaji wa masharti ya katiba. Wanasema tuhuma hizo ambazo zinatokana na madai ya ukiukaji mkubwa wa vifungu vya katiba vya ibara ya 10 mpaka ya 27, ya 73 mpaka 75, ya 129 mpaka 147 na 152 ambavyo vinatoa masharti ya uongozi wa taifa pamoja na vifungu ambavyo vinasimamia uadilifu wa uongozi. Naibu Rais anashutumiwa kwa kuhujumu mamlaka ya rais pamoja na baraza la mawaziri na kuvuruga serikali ya kitaifa kutekeleza majukumu yake. Zaidi ya hayo, hoja hiyo inadai kuwa Gachagua alikiuka kifungu cha 147 ambacho kinaainisha majukumu pamoja na wajibu wa naibu rais kwa kujihusisha na shughuli ambazo zilizotatiza utekelezaji wa baraza la mawaziri pamoja na shughuli za serikali. Gachagua anashtakiwa zaidi kwa kuhujumu ugatuzi, nguzo kuu ya muundo wa utawala wa Kenya, kwa kukiuka vifungu namba 6, namba 10, 174, 186 na 189 vya katiba ambavyo vimeelezea uhusiano kati ya serikali pamoja serikali ya kitaifa na serikali za kaunti. Gachagua anadaiwa kuvuka masharti yake kwa kuingilia masuala ya serikali za kaunti, haswa Nairobi, ambapo kuhusika kwake katika uhamishaji wa soko na ukosoaji wa sera za udhibiti wa pombe iliyozua mvutano mkubwa katika jiji la Nairobi. Hayo ndio mambo matano ambayo yamemng'oa huyu hapa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua katika ofisi yake, na ingawa amepeleka ombi mahakamani.